Kwanza Kajala. Kajala siku ya harusi yake, kwa sababu yule ni mtu mkubwa sana, yuko kwenye B6. Mimi nitamvalisha kuanzia mwanzo hadi mwisho, kwa sababu ni siku ambayo nitakuwa nimefurahi sana akiolewa. Kwa hiyo mimi nitaigharamia kila kitu. Kwa hiyo kwangu atapata ofa ya kila kitu kuanzia yani mwanzo wa kujiandaa mpaka mwisho wa harusi inavyoisha. Mimi nitasimama pale na Liz Palace Wedding Mall. Hapana, mimi na Eliza hatuna tofauti yote, kama unavyoona tuko kwenye grupu moja, umeshasema B6. Kwa hiyo hatuna tofauti yoyote. Na duka lolote au sehemu yote wanaweza wakaweka balozi hata 10, hata 20, inaweza kuwa balozi hata 100, sio issue. Kwa hiyo mkataba wake yeye na Liz Palace mimi siko kwenye nafasi nzuri ya kuelezea hilo, lakini duka linaweza ikawa na balozi zaidi ya watatu. Anaweza kuwa bado pia ni balozi. Kwa hiyo
Ile Big Six ni nini?
ni Big Six.
Ambayo ina drama queen.
Watu muhimu sita. Big Six.
Na ile drama queen ni series ama ni nini?
Okay, ngoja muda ukifika wakati mwafaka utajua.
Sawa, lakini inaelezwa wewe ndo kama boss wa ile kitu.
Oh my God.
Kwa maana hata baadhi ya matukio tayari ambayo yametokea ni wewe ndo unaandaa na una control. Ni wewe ndo ulikuja na wazo la kuwakutanisha wenzako na mkafanya yale, labda umueleweshe mtu kidogo kuhusiana na ile.
Ni kwa sasa nisingependa kuongea chochote kwa sababu muda bado hujafika wa kuongea hayo yanayohusiana na B6. Lakini kila mtu ni boss kwenye B6 kwa sababu kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana mchango kwenye B6. Kwa hiyo kila mtu ana ukubwa wake, hamna bosi wa mtu. Kila mtu ni bosi wa yeye mwenyewe. Alafu sijasema muhimu kwangu. Nimesema Big Six, watu wakubwa muhimu. Sasa ukifika wakati utaelewa maana yake. Siwezi kuzungumzia kwa sababu muda hujafika.
Okay, sawa. Kwa maisha ambayo Irene umekuwa ukionyesha kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaamini kabisa kwamba tayari umeshavuka level fulani hivi ya kipato kikubwa sana. Wakiona leo umepata ubalozi kama huu wa duka, ni duka sawa, ni kubwa la international na hadhi ya kimataifa, lakini wakikuona wewe unaona kama vile ungependeza zaidi kama ungekuwa labda ni owner wa biashara kama hii. Plani zako ziko vipi? Tumeona kumekuwa kuna uchache wa wasanii kuinvest kwenye biashara zao, wanakuwa mabalozi alafu baadaye hawatuoni katika biashara zako. Wewe mwenyewe umeshawahi kutangaza ujio wa ni kama sio ni mkwanja sio ni nini za nini Kope, yes, lakini hatujaona implementation ambayo labda pengine wangeona kutoka kwako kama vile mastaa wengine wakubwa ambao wapo duniani.
Okay, kwanza niseme mi ni msanii lakini ni mfanyabiashara. Na sio kila biashara naweza nikaifanya. Kama ulivyosema, na kope na mafuta yangu na bado nitakuja kuyazindua very soon, kuna vitu bado navirekebisha. Lakini hainizuii mimi kufanya biashara na mtu mwingine. Mimi ni mfanya biashara kama nilivyosema, siwezi kuacha hela. Kama kuna sehemu kunaona kuna opportunity na naweza kufanya na naingiza hela, hata iwe ndogo kiasi, hata ingekuwa ni kuuza mahindi ningeuza tu, as long as mimi naingiza hela. Mimi nataka hela, mimi want to be a millionaire. Yani sio millionaire, trillionaire. Kwa hiyo mimi nafanya chochote. Kama nilivyo Bakhresa angeacha kuuza nanili ukwaju kwa sababu ni tajiri, lakini bado anauza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wanakwama. Haimaanishi kwamba ukifanya biashara ndogo au ukifanya kazi ndogo ndo unaonekana kwamba wewe yani level yako no. Hivi vitu vidogo vidogo kwanza ndo vinaingiza hela. Alafu hili duka ni kubwa sana, yani kuliko unavyoelewa. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu eti sio ya kwangu. Mimi napata hela na bosi wangu naye anapata hela. Kwa nini nisifanye? Wakati tuna uwezo wa kushirikiana kufanya hicho kitu na mimi nikafanya vitu vingine. Kwa hiyo popote unapoona kuna nafasi ya hela, nakushauri leo usiache, fanya.
Sawa, pengine kwa ukubwa wa Irene pia tunaamini maisha yako ambayo unaishi ni maisha expensive sana. Kati ya mastaa wa kike ambao wanaishi maisha expensive Tanzania, basi wewe upo pale katika top 5. Pengine tukasema tumekufahamu sana kupitia filamu, ambapo sasa hivi hatukuoni mara kwa mara. Kuna biashara zote ambazo Irene anazifanya ziko secret, na kwa nini pia kama ziko umezificha, kwa nini imekuwa ni ngumu kuziexpose hizo biashara ambazo pengine tunaweza kureflect kwamba biashara hizo zinakufanya wewe uishi maisha yako unaishi sasa?
Mimi naishi maisha yangu, sijui kama ni expensive au sio expensive. Wewe ndo unaona kama hivi umeniambia ndo najua mimi mwenyewe kumbe naishi maisha expensive, hata sijui.
Wewe mwenyewe hujui.
Sijui, mimi naona tu naishi navyopenda. Kwa hiyo hayo ni maisha yangu. Na kuhusu biashara kama nilivyokuambia, nina kope na mafuta ya Rene, nadhani nimeshayaposti sana, nishaingiza sokoni, watu wanayajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninavifanya na viko vingine vingi vinakuja. Kwa hiyo kutoa hivyo, nahisi mambo ni mengi, siwezi kuelezea vyote, lakini iko hivyo.
Drama Queens. Upo wewe, yupo Kajala, yuko Wemasepetu, yupo Jack Wolper, na wote wana mahusiano private.
Ndio.
Lakini kuna watu ambao pia story zao zinakuwa ni za chini kidogo. Labda umewahi kukaa na yeyote, labda Kajala, tuna mahusiano yake na Harmonize, labda kumshauri chochote kuhusiana na kuja kufunga ndoa, labda wapite Liz Payless Wedding kwa ajili ya kuchukua chukua magauni na suti.
Ni lazima, ni muhimu. Lazima niwashauri. Sasa wataenda duka gani tena lingine? Kama wanafungia hapa mjini, hamna sehemu ya kwenda, ni hapa tu, lazima waje.
Wakati Harmonize anahangaika kumtafuta na kumrudisha Kajala, umewahi kumshauri chochote
Kumshauri nani?
Kajala kurejesha penzi lake kwa Harmonize?
No, katika kitu ambacho mimi siwezi kufanya kwenye maisha yangu ni kuingilia mahusiano ya mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi mtu aingilie mahusiano yangu. But as long as she's happy, I'm behind her.
Kwa nini mahusiano yako yamekuwa ni ngumu sana kuexpose kwenye public,
Kwa sababu sioni kama yana faida kwa watu, yana faida kwangu.
lakini upo kwenye mahusiano?
Oh, ndio maana niko hapa.
Alright.
Unavyoniona na najiandaa na mambo ya wedding, niko kwenye mahusiano mazito.
Mazito.
Mi nadhani pia.
Kwa hiyo
Huenda hiki ambacho kimefanyika pia ni ndoto ya Irene kuja kuolewa. Sasa ndoa zako tumeziona zimepita na zimevunjika. Sasa what next?
no, sasa yeah, nitakuja kuolewa very soon.
Umekuwa ukizungumza sana Irene, na recent pia ulisema kwamba tayari miezi inasogea, mdogo wake
Si nimesema mwaka hauwezi kukatika, kwani mwaka umeisha ndugu yangu? Si mwaka bado? Kama hivi unavyoona sasa Liz Wedding Mall ndio itashughulikia harusi yangu nzima. Yes.
Mdogo wake sasa na Krishi mwezi wa 6 huu hapo, ulisema mwezi wa 6 tayari.
Sasa si ndo mpaka tufunge ndoa. Tatizo una haraka sana, wewe subiri. Mwaka hujaisha, una haraka, tulia. Subiri mwaka uishe afu niulize.
Unaambia nini wasichana ambao wanakufuatilia kila kukichao leo, kile inapokuwa leo wanatamani kufanya vile ambavyo unavifanya Irene? Leo pia umewasurprise kwa hili ambalo umelifanya. Kipi ambacho unachokwambia wasichana wengi warembo nyuma wamekuzunguka, wanatamani kuwa kama wewe, wakae kama hapo ulipokaa wewe?
Nachoweza kusema kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo chochote ambacho unakiamini unaweza kukifanya, kifanye kwa juhudi na kwa bidii. Kitu ambacho unaona kwamba ni wewe una uwezo wa kukifanya, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, kifanye kwa vile ambavyo unaweza, kwa uwezo wako wote na kumshirikisha Mungu. Na wale ambao wanasoma pia, maana kuna wasichana wengine wanasoma wanaona kama labda watoke kule waingie huko kwenye sanaa na nini, mimi nawashauri waendelee kusoma, kwa sababu pia sisi mimi binafsi nikipata nafasi nyingine ya kwenda shule naweza nikarudi shule pia kusoma. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya muda huu ambacho unahisi ni ndoto yako, kifanye kwa juhudi na bidii, mtu yote asikukatishe tamaa.
Utofauti wa Liz Payless Wedding labda na wedding houses nyingine itakuwa ni nini sasa ili uweze kumvutia mtu aweze kuja dukani hapa?
Vitu vingi sana kama nilivyokuambia. Kwanza sisi tunaanza kumwandaa bibi harusi kuanzia akili yake. Mind, unajua bibi harusi wakiwa wanaolewa wanakuwa kama wanachanganyikiwa fulani. Sasa sisi tunamtengeneza kiakili kwa sababu tuna hao wataalamu wa psychology. Kwa hiyo tunakutengeneza, hatufanyi kitchen party lakini tunakufunda, tunakuelekeza kwa sababu tuna vitu tunavijua vingi sana.
Vitu vitu.
Maana tuliokuwepo humu wengi wamepita kwenye hizo ndoa, kwa hiyo tuna vitu vingi vya kukuelezea.
Wakubwa. Yeah.
Alafu pia tuna surprise nyingi ambazo tunakufanyia bibi harusi na bwana harusi, ambayo unafanya siku yako inakuwa nzuri zaidi. Lakini kubwa kuliko vyote, unapendeza kitofauti. Yani huwezi kufanana na mtu yoyote. Nguo ambayo utaipata Liz Payless Wedding Mall, huwezi kuipata duka lolote. Kama nguo ambayo unaniona nayo nimeivaa hapa, na nadhani hujawahi kuona mtu ameivaa. Kwa hiyo utaiona hapa na utabakia kuiona hapa.
Mashallah.
Hata hiki ni cha, yani ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa unapata kitu yani hakijawahi kutokea.
Tayari.
Na sisi vitu vyetu vinatoka Ulaya, yani sijui nikuelezeje. Na material kila kitu tunatengeneza, tunashona, lakini vitu vyote materials zinatoka Ulaya.
Wewe uweze kuparticipate 100%.
Tutajua kwa sababu kama nimesema hivyo nitatoa ofa, mtu atakuja, atajieleza. Tutajua tu, hamna kitu kinajificha kwa mtu ambaye hana uwezo wa kujigharamia. Yani viko wazi, vinajulikana. Kwa sababu huyo mtu si yupo, ana watu, ana ndugu, tutajua.
Sasa atakufikia vipi? Mfano kama
Atafika hapa Liz Payless Wedding Mall.
nimekuja nataka kumwona Irene Uwoya, sina uwezo wa kujigharamia.
Wakijaa 20 labda, let's say,
Atasema si nimeshatoa ofa, kwa hiyo atanipigia simu. Wakija hapa wamenipata kwa sababu hapa ni ofisini.
Okay.
wakijaa zaidi ya 10 labda, let's say.
Hapana, nimesema mmoja, kwa hiyo nitachagua.
Irene, mimi na swali langu la mwisho nahisi linaweza kawa la mwisho kwa waandishi wote.
Msiniue.
Kwenye peji yako ya Instagram ulipost hivi, yaani mwanaume anaweza kuomba msamaha akalia na kuzimia juu na bado akawa anadanganya na wao. Juma aka comment akawa ameonyesha alama ya kupiga makofi. Kinamna fulani hivi inawezekana lile neno likawa kama limemgusa Kajala kutokana na yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliombwa msamaha na Harmonize akarudi kwake.
Hapana, hapana. Mimi kwanza kitu ambacho natakiwa ujue, chochote nachokiandika kwenye page yangu hakihusiani na mtu yote. Kinahusiana na maisha yangu au kufundisha watu kwa njia moja au nyingine, na hakihusiani na Kajala kwa namna yoyote ile. Kama nilivyokuambia, mahusiano ya mtu mimi sipendi kuyaingilia. Kila mtu ana uhuru wa kuamua kile ambacho anakitaka. Yeye kurudi kwa Harmonize, me I'm very okay, na nimesema as long as she's happy I'm behind her, me I'm supporting her, kwa sababu hiyo ni furaha yake. Hata mimi ningekuwa na furaha yangu angenisupport, kwa sababu hayo ni maisha ya mtu ya mapenzi, huwezi kuyaingilia. Mwisho wa siku yeye ndo anaenda kuishi na Harmonize, hamna mtoto anaenda kuishi naye. Kwa hiyo yeye ndo anajua kipi ni bora kwake. Kwa hiyo ujumbe sikumpa yeye. Juma kama alicomment pale afu sikuona. Juma si unamjua Juma mambo mengi.
Yupo Juma hapa yupo.
Okay, mimi nataka niongezee pia Mei 13 uliweza kuandika caption ambayo inasema Mungu wabariki wanaokuchukia ili waweze kuona mafanikio yako pia. Ulikuwa unamaanisha nini ile caption?
Kwenye maisha ya tunayoishi sisi binadamu kuna mambo mengi. Kila mtu, yani huwezi kupendwa na kila mtu. Lazima kuna watu ambao wanakuchukia, hata wewe, hata sisi wote tuliokuwepo hapa. Kuna watu wanakupenda lakini kuna watu wanakuchukia. Sasa sisi ambao tumelelewa kwenye mazingira ya kidini, tunasali, tunafundishwa kwamba usimchukie adui yako, umuombee mema. Kwa sababu unavyomuombea adui yako mema, wewe ndo unazidi kufanikiwa. Na adui yako unatakiwa umuombee maisha marefu, kwa sababu akifa haraka hatoshuhudia mafanikio yako. Inabidi umuombee aishi sana ili aendelee kukuona. Then moyo wake unaweza ukaguswa akabadilika, na akibadilika akiwa mtu mzuri, wewe una thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo ndo nilichomaanisha.
Adui wako unawajua lakini
Siwezi kuwajua wote, naweza nikatembea na Roy kila siku kumbe adui yangu na nisijue. Kwa hiyo huwezi kumjua adui yako. Nimetoa mfano, samahani.
Nje ya Kajala.
Okay, wengine nje ya Kajala tutahakikisha tunawahudumia vizuri sana kwa bei rahisi. Hata kama watakuwa wanasuasua, unajua wabongo nao wanachungulia sana ila tutawasaidia kwa hicho ambacho watakuwa nacho, lakini harusi yao iwe nzuri, ionekane wao. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba nataka nitoe ofa kwa bibi harusi yoyote ambaye yuko karibu kuolewa hivi karibuni, anakaribia kuolewa na hana uwezo wa kujigharamia. Mimi nitahudumia harusi yake mwanzo mpaka mwisho.
Tuirudie hiyo. Ngoja tuirudie hiyo kidogo kwa msisitizo.
Tajua ni rahisi sana.
Lazima awe star tu au hata
Yeah, okay,
No, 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 no star. Mtu wa kawaida yoyote ambaye anaona anataka kuolewa na ana ugumu kwenye swala la kujiandaa kuanzia mavazi na nini na nini, mimi natoa hiyo ofa leo.
not a star.
kisha pia kwa
Okay.
Vigezo ni nini?
Nandy.
Sababu watu wengi hawana uwezo.
Of course, miongoni mwa maswali
Awe hana uwezo wa kumudu hiyo, yani kujimudu kunini, kujigharamia mavazi.
kujigharamia.
Unajua kuna wale watu wanakuwa na uwezo wa chini sana, lakini wanatamani kupendeza na duka kama hili.
Yeah.
Mimi najitolea hiyo.
Back to Liz, the same question. Liz, kwa upande wako wewe, kwa ambacho amesema itakuwa ni offer.
Niseme kuolewa mara moja au mara mbili haimzuii mtu kuolewa. Mwanamke yoyote ana haki ya kuolewa au mwanaume yoyote ana haki ya kuoa, hata wawe wameachika au wameachana mara 10,000 mara 20,000. Nafasi ya kuolewa iko pale pale, haijalishi umri wala nini, wala haijalishi sijui vitu gani, kwa sababu ndoa ni baraka na ndoa inakuja ni Mungu ndo anapanga, hamna binadamu anaweza akapanga hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tu, hamna mtu anaweza akakizuia binadamu yote. Na kuhusu swala ulilosema sijui kuna muziki umetoka umeimba hivyo, mimi siwezi kulizungumzia hiyo. Aliyeimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo, kwa sababu mpaka amekaa akaimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo. Sina cha kueleza zaidi hapo.